Ladies and gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo.
Yes, sir.
Tulikuwa tumekwambia leo tutakuwa na mgeni kwa ajili tu ya kuja kukuinspire na
Nakwambia. Maana ni Inspirational Wednesday.
tuko naye Marvin Otieno ndani ya mjengo. Karibu sana bro. Na mic iko on. Yes, karibu sana. Tabidi tusongee kidogo hivi ndio tuweze kupata vizuri. Karibu sana bro, inakuwaje?
Niko salama, asante sana.
Uko poa? Unasema bwana, kujuza tu kujuza tu ni Chief Operating Officer wa wapi anakuja kutuambia na haya mambo juu labda hajazoea, lakini ndio hivyo, inabidi tunaenda mbio mbio.
Changamka, changamka, ama ni baridi? Hajazoea.
Karibu sana Marvin, kwa yule ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, labda tu introduction ujue Marvin haswa ni nani.
Eh.
Okay, my name is Curtis Marvin and I work for Windsor Brokers. Windsor Brokers ni kampuni ambayo inakupatia platform ya kutrade different financial assets kama vile FX, indices, commodities. Hivyo basi sisi tunapatiana hiyo platform.
Na hizo ndio vitu ambavyo mnafaa una deal navyo kama Chief Operating Officer.
Chief Operating Officer.
Labda kwa sasa tukirudi nyuma kidogo, kwa yule ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, kwa kubwa unajua kwa hii show waga tunakuja kwa ajili ya kuja kuinspire vijana. Najua kuna wengi sana wako pale nje wanapitia na wakisikia hivyo wanaona ah, huyu labda amejipata pale tu akiwa kama chief. Labda turudi nyuma kidogo, Marvin anatokea wapi haswa?
Lakini hajui kitu ambacho ulikipitia.
Okay, nitachanganya Kizungu kidogo.
Twende nacho, twende nalo, twenzetu.
Asante. My life began as a shelf attendant, ile ambayo watu wanaita aisle attendant.
Hiyo ni wapi sasa?
Wale ambao ukienda kwenye supermarket unapata wamesimama pale wanakusaidia labda unataka kuuliza kitu.
Ama kupanga panga vitu pale.
Aha.
Aha.
Hivyo ndo nilianza, na career yangu ilianza immediately after form 4.
Lakini sasa umetokea wapi haswa? Umezaliwa wapi Marvin?
Nimezaliwa kwetu ni Oyugis.
Oh.
Oyugis pale Nyanza.
Aha.
Lakini nimekakaa huku town kidogo.
Oh, so umezaliwa Oyugis, masomo labda primary tumeendea pale pale ama tulizaliwa pale tukakuja mjini tu. Tukakuja town.
Nilisomea kule alafu mimi nikakuja town after high school.
Aha. After high school.
Ehe.
Labda tuongelee sasa maisha shuleni pale. Primary ulikuwa mtoto wa aina gani? Mtoto ambaye anapita sana, average neo student, ama ulikuwa yule upo upo tu?
Top 3.
Top 3.
Ai.
Kasikia mambo na chief bwana, haifikagi hivi hivi.
Ukisikia hata jina chief, ah?
Ah, sawa. So top 3.
Ehe.
Ndoto yako pale vile, kwa sababu mara nyingi shamaliza primary tunaingia second pale ndo hasa mtu anaanza kujijua kabisa nataka kufanya nini maishani.
Ehe.
Wewe kwako ulikuwa unataka kuwa nani? Yeah.
Nilikuwa nataka kuwa daktari.
Wow.
But as you can see, things have changed and I decided to shift my career into another industry, a couple of them, before I got to this particular one.
Aha.
But mbona ukuendelea na hiyo udaktari?
Hiyo ndoto.
Ehe.
Nitasema vipi? Hata wewe niko sure ile wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unataka kuwa labda mwalimu.
Nilikuwa nataka kuwa pilot.
Wewe ulikuwa unataka kuwa
Baada hapo nikataka kuwa jeshi. Jeshi kaje kakataa lakini.
Ukajipata kwenye redio.
Yes. Aha.
Nilikuwa nataka nikuwe neurosurgeon to be specific.
Yeah.
Nikaota sana, nikamaliza form 4 lakini sikuweza kufuata mtindo huo.
Aha. Aha.
Ehe.
So tumemaliza form 4, tumeenda wapi sasa? Tumekuja town.
Campus, yeah.
Tumeingia campus pale.
Ya campus, Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology.
Aha. Aha.
Wow.
Pale sasa nikaamua kufanyia masomo ile inaitwa procurement.
Yes.
Ehe.
Sasa hii masomo ya BSc procurement. Hata nikiwachekesha tena sikufanya hiyo procurement kwenye mic.
Oh. Uliamua kufanya tena ukufanya?
Nilifanya kama masomo kwenye chuo kikuu.
Aha.
Ehe.
Aha.
Lakini baadaye sikuendelea kufanya katika hiyo industry.
Lakini ulisoma mpaka ukamaliza.
Labda attachment. Nikamaliza nikagraduate.
Aha. Ah, so baada ya graduate tunatarajia mara nyingi inakuwaga kazi sasa kutafuta kazi.
Ehe.
Kazi ni kutafuta kazi.
Yes.
Ehe. Lakini hakuiendelea.
So kwako ikakuwaje?
Ehe.
Ilikuwa ngumu.
Ah.
Kile ambacho naweza sema ni kabla nimalize masomo nilikuwa nimepata kibarua.
Yeah. Oh, tayari.
Ile ambayo nimekuambia.
Mambo sasa ya supermarket pale.
Ya supermarket.
Alafu ile ingine sasa.
Aha.
Sasa hii ingine ilikuwa kwenye ma promotions tu za DSTV nikifanya kazi.
Aha.
Kabla niruke tena niingie kwenye industry nyingine. Sasa mimi ni yule kijana mwenye nilikuwa nasoma nikifanya kazi. Lazima nitafute pocket money niweze kulipa nyumba yangu kwa sababu sikuwa nataka kukaa wapi?
Aha. Aha. Yeah.
Hostel.
Kwa nio shuleni.
Hostel kwenye
Hostel.
Wenye hostel zile.
yeah.
Nilikuwa nataka nitafute kwangu mimi niishi. Yeah, it was a very interesting journey.
So unafanya kazi uko shuleni, unafanya kazi uko chuo. Tumemaliza mwaka gani huo lakini tunaongelea?
2014.
2014 hapo ndo tumemaliza Campus ama ndo tuko campus sasa bado?
Chuo sasa, chuo. Campus imeisha sasa.
Aha. So tumetoka nje, inakuwaje sasa tukaelekea wapi next?
Badala ya kufanya kazi na hiyo kampuni nimesema, after kutoka kule kwenye supermarket, nikaingia nikafanyia kwenye entertainment industry. To be specific,
Kumbuka hapa tumemaliza na procurement.
Procurement nishamaliza.
Hadi aka graduate.
Shule, graduate.
Hadi nikagraduate, lakini sijapata kazi kwenye procurement industry.
Yes.
Sasa Mungu amenibariki nikapata kazi kwenye entertainment industry.
Yetu hii sasa.
To be specific, ilikuwa ya pombe.
Aha.
Fast moving consumer goods.
Aha.
Definitely, unajua Kenya mnapenda sherehe kweli kweli.
Sana.
Apart from mimi jamani.
Sherehe ni
Sheria.
Sherehe sheria.
Sherehe sheria.
Sasa nikakaa hapo kwenye miaka 3.
Yeah.
Sasa unaona nishapata skills sasa.
So umeingia pale lakini kwenye industry hii kampuni ya nini ya entertainment kama nani?
Nilianza kama project supervisor, nikaingia kama project manager. Hii sasa ni miaka ya pili.
Lakini unajua hivyo vyeo unavyoongelea Neo Marvin ni vyeo vikubwa, supervisor, manager, na ndo umeingia tu.
Key account project manager. Yeah.
Mbona kwako ilikuwa hivyo? Ama ni kisomo ambacho ulikuwa nacho tayari?
Ama ni God.
Ni God.
Ama ni connection?
Ama ni connection.
Okay, one thing I can say, there's a bit of connection on how you network with people.
Yeah. Yeah.
So when you network in a proper way, you tend to elevate yourself as fast as you can.
Yeah.
Just try and do it. Yeah.
But how did it feel wakati unajipata umesomea procurement hadi umegraduate, lakini kutoka pale nje umejipata kwenye hii field ya entertainment? Ulibambika nayo sana?
Nilibambika nayo kwa sababu first and foremost nimepata chakula kwenye meza. Naweza kulipa rent yangu. I can take care of my bills. So, yeah.
Labda nikurudishe nyuma kidogo. Unajua mara nyingi kwa kile ambacho umesema ulifanya procurement, haukubadilika kupata kazi kwa hiyo industry. Lakini kwako mwenyewe kile ambacho ulikuwa unafanya procurement, ulikuwa unafanya ulikuwa unapenda ama ulifanya kwa sababu tu ni msukumo labda wazazi ama ndo kozi ilijipa ukasema ufanye tu?
Kulikuwa na msukumo kidogo kutoka kwa wazazi, hopefully wanasikia.
Yeah. Oh.
Hai, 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 hai. So hai, usichome.
Usichome.
Sababu nakumbuka mamangu alikuwa anataka nikuwe mwalimu, nataka kuwa daktari.
Oh.
Alafu sasa ile hiyo wakati tunatafuta ile course ambayo iko lucrative.
Yeah.
You can easily get something. And at that time, everybody thought procurement is the thing.
Hiyo time. Yeah.
So I decided to go through campus and do it as well.
Yeah.
Safi sana. Bwana Marvin tuko naye ndani ya mjengo, ni Chief Operating Officer kutoka pale Windsor, na tunapiga naye story, lakini kikubwa pia ni kujua tu story yake, umesikia. Na vijana wengi wanajipata hapo, unapata kuna sometimes unaingia kwenye shule unasoma, labda ni msukumo ama unasoma kwa ajili ya wazazi. Unakuja unatoka hapa nje unapata vitu ni tofauti, vinabadilika.
Au upate kazi ya kile kitu ambacho kwanza ulisomea.
Ni story ambazo tunapiga, unamjua zaidi. Nilikuwa nasema, unajua mara nyingi mtu akiona labda mtu amefanikiwa ama amefika sehemu fulani hivi, anatarajia kuwa oh, nimepitia. Si kila mtu pia anapitiaga hivyo vitu ambavyo wengine wamepitia.
Na pia watu wengine hawaamini ya kwamba lazima watu wapite hao vitu.
Marvin, labda hebu ongea kwa sababu kuna mwanangu hapa ananiambia Clemo jamaa hajakula shida bwana. Yuko shuleni, yuko kazini. Si lazima.
Ama ni juu amedunga suti.
Sikia, focus, Jitabi nasema, kulingana na Kenya amesema, ni kuwa alikuwa yuko shuleni, yuko kazini. So kuna baadhi wanasema, wewe hajakula ngumu. Marvin, kuna watu wengi vijana swa kizazi chetu hiki kinatarajia labda mtu akija kusema amefanikiwa lazima kuwa amepitia struggles mingi. Kwako unaweza semaje kuhusiana na hilo kwanza kabla tuendelee na story yako?
Nimepitia struggles. Hata wakati nasoma nikifanya kazi, I was hustling money.
Yes.
So that's a struggle.
Hiyo si ati pia ni rahisi.
Na si rahisi.
Si rahisi.
Kwa sababu ilikuwa inafaa usome. Lakini ilibidi ustruggle ndo usome. Hivi kwani Marvin, kwenu mkoa familia ina gani? Ile familia inajiweza ama ile familia tu tunapambana pambana maisha songe?
Tupambane maisha songe.
Wanaitaga humble.
Humble background.
Humble background.
Humble background. Sawa, tumefika pale vile project manager. Ume kwenye hiyo ilikuwa ni entertainment company ambayo umesema ilikuwa ina deal na vileo.
Entertainment.
So tukafanya hapo mpaka lini? Kwa muda gani?
3 years.
Aha. Ilikuwaje kwa experience?
Miaka 3.
Kwa sababu pia kudili mambo na sherehe pia si rahisi pia. Unaweza jipata upotelee hapo na vitu kama hivyo.
Sasa hapo kwa sherehe ndio Nilianza sasa ku create ile network. Unapatana na watu, mnaongea, alafu brand hili, I hope that's the right Swahili.
Brand hii.
Eh, sawa.
Ilikuwa imeingia Kenya, so it was new. These foreign investors were just trying to penetrate. I'm happy I was part of that team. Hata sahii nikijaribu kwenda sherehe naweza ona kidogo kidogo bado brand imeiva kweli kweli, watu wanaikunywa kuikunywa.
Oh.
I was happy about that, but the journey was not very easy. It was very difficult to penetrate, especially if it's a new thing. So you just have to work extra hard.
New product.
And that one also means hakuna ningetaka kukataa kitu mtu amesema ati sikupitia shida. Kupitia shida kikazi kufanya kile ambacho unafaa kufanya.
Yeah. Aha. So unasema baada hapo ndo create network, baada ya miaka 3 ukatoka ukaenda wapi sasa?
Sasa baada ya hapo, after ku create network, na hiyo network mimi nilicreate tu kwenye sherehe tu, ndio nikaamua hapana, huyu mwenye nilikuwa napiga sherehe naye akaamua sasa, tumekuja Kenya bado sisi wapya, tunajaribu ku launch product. Now whatever I explained when I was starting, that is what I currently do at Windsor Brokers.
Oh, so kuanzia hapo sasa ndo ukaingia kwingine.
Online trading industry, better yet known FX. Yeah.
Na story ya online trading ni story saizi ambayo iko mtandaoni kila sehemu watu wanaongea, kwa sababu vijana wengi saizi kija kiona mtu atakwambia, "Ah, mi nafanya trading na stuff," mpaka wengine inabaki watu wanasema, "Ah, pole, trading inakuwa kama ni uongo." Kwa hiyo ambaye uko hapo ndo vitu ambavyo ndo kitu ambacho unakifanya saizi. Kwanza kwa cheo chako wewe unashughulika na nini haswa?
Majorly operations, taking care of interdepartmental operations, implementing strategies, and also overseeing the daily operations in a nutshell of the company. And these are internal operations and also business development.
Safi. Vijana wengi saizi hapa mtaani hawana kazi kikweli, lakini unapata wengi watakwambia kimbilio lao ni online trading and stuff. Kwa kweli kabisa utakutana nao vijana wana push mandinga makubwa nini, unafanya nini? Trading. Unafanya nini? Trading. Hivi hem tueleze kwanza kwa wale ambao tunasikia, kwa sababu sometimes pia na sisi tunaingiwa na hasira, bro, unashinda, ah, wapi mimi niingie huko. Hebu tueleze kuhusiana na hii online trading. Ni biashara ambayo kikweli ipo?
Online trading is a business like any other business. You need resources, and your resources is one of the platform that Windsor Brokers offers. You also need internet, yeah? And on top of that, you need a bit of financial literacy. Financial literacy kumaanisha most of us Kenyans, sisi hata kama vijana tunataka kuingia hapa tukiona, ah, hii ni get rich quick scheme.
True.
Eh, ni kweli.
Kila mtu anataka kuwa rich. Hapana, ni kama kuanzisha tu biashara yako, you have to follow all the process, eh? So we even advise the youths, kwa sababu leo ni kama tunaongea na most of
Yeah, vijana, yeah.
Leo.
Before you get into this kind of business, try as much as possible to learn how it works. Usije huko nje ukasema, ah, hiyo kitu haikuenda vile nilikuwa nataka, kwa sababu wengi wanataka kuingia kabla wajue. Na just to let them know, huko Windsor Brokers tunapeana ile education, both online and physical. Yeah, and it's free.
Kwa wale vijana ambao wanataka kujiunga, kwa sababu kama ulivyosema, wengi wanafikiria tu ni naingia saizi, kesho na dosika, na hapo ndo disappointment inatokea, na sometimes pia unapata hata wana lose hata hela zao, kwa sababu kuna wengine wanapata watu sio ukweli, matapeli. Mtu anawezaje jua hii biashara ni ukweli? Kwa sababu najua wengi wanasikia, ni wengi ambao pia wanafanya hizo shughuli. Mtu atajuaje hii ni ukweli, hii ni uongo?
Knowing that the business is legit, first of all, you need to ask yourself questions as a trader. The brokerage that you're working with. So, for example, Windsor Brokers is regulated under the Capital Markets Authority. So you look for regulation. One. Ukienda pale nje, that's why even the government is advising people who are market players to trade with regulated brokers in the country. And that is how the first way you need to know how it's legit. Also look at the global regulation. Ni ukweli kuna wale wanaitwa matapeli.
Yeah, true.
Kuna wale matapeli wamejaribu ku infiltrate the industry, the industry.
But mimi mahali nakaa, nimekaa huku miaka kadhaa, so naweza sema tafadhali muweze kudo your due diligence.
So can we say that the digital space inakwanga na variety of investment opportunities to the youths ama?
Safi.
Yes. We can say that, yeah.
Saizi ni muda gani kwa kile ambacho unakifanya, umefanya kwa for how long saizi? How many years?
Kwenye industry sasa ni 6 years, yeah.
6 years. Right. Tuko naye, tunapiga naye story. Aha. Na pia vile vile nataka tukirudi, kwa sababu naambiwa time ya imefika. Ndani ya mjengo tuko naye mgeni wetu kwa ajili ya kuja kuinspire, na tukimalizia malizia, anataka sasa ongee na vijana. Anajua vijana hii inatuhusu.
Kabisa.
Kwa sababu wengi wetu pia tuna matumizi mabaya inapokuja kwa mambo na mkwanja.
Kwanza financial.
Ah, yes.
Ai, hapana. Hata mimi mwenyewe kidogo ah.
Wewe unasema Yes. Marvin, ongea na vijana sasa hivi. Ni muda wako sasa, una muda kama dakika 4 hivi. Vijana wanakusikia. Unaambiaje haswa inapokuja kwa maswala na pesa?
Financial literacy. Acha tuongee hapo leo. First of all, I mentioned that Windsor Brokers has been regulated by the Capital Markets Authority. Na yule ambaye is ready to invest with us, just know that your funds are safe in the sense that we hold a client segregated account, meaning our operational costs are not being tapped into from your segregated account. Apart from that, I had mentioned we have physical classes and online classes that happens at our offices, Windsor Brokers, Limuru Road, Park Place Business Center, fifth floor. And it's free.
It's free.
It's free, meaning you're not paying anything to attend these classes. So it's like a value add that we're giving you.
Kwa hivyo mtu halipi chochote.
Then Halipi chochote. Once we walk through the journey with you, and the classes are normally beginners, advanced, and also intermediate. So we take you as a beginner, we train you the beginning of FX trading, intermediate, and then finally advanced.
All right.
The physical classes are normally on Monday, Wednesday, Friday. Then we have online 10 a.m. and also 6 p.m. both Tuesday and Thursday.
Alright. Safi. So kwa wale ambao labda hawajapata hii information na kufuatilia wapi ama wafuatilie wapi?
Watufuatilia kwenye mtandao zetu Instagram, Windsor Brokers, Facebook, LinkedIn. Alafu pia wakitaka kujua physically, hapo nimesema tuko regulated na tuko na ofisi hapa Kenya.
Safi.
So if they want to learn more, if they want to know more about financial literacy and also probably investing in the online trading, so that in future they already learn and they can pass the message to other people. So that we avoid watapeli and everything.
Na vitu kama hivyo.
And this is what I was talking about.
Safi.
Yeah.
Shukran sana jamaa kwa kuja, Mr. Marvin Otieno. Naamini watu watafuatilia. Kwa wale ambao pia wanataka kupata class, umeambiwa ni bure, kwa hivyo usiogope mtu wangu, jitokeze. Uende pia upate nini, upate kujua yale ambayo yanaendelea, usije kajipata kwenye utape ama kutapeliwa na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Alright.